Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, bado tuko katika kuielezea Qur'ani na tuelielezea hasara ya mtu asokuwa katika jofu yake, yani katika moyo wake. Qur'ani ni kama nyumba gofu, haitakiwi Muislamu awe hana chochote katika Qur'ani. Kadhalika tukaelezea kuwa Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia mfano wa mwenye Qur'ani ni mfano wa mfugaji ngamia. Ukiwafunga utawabakisha, ukiwatarebe utawapoteza. Ndiyo Qur'ani kuifunga kwake, yani ni kuitwalii. Ukiwa hutoitwalii, hutoendelea kusikilizia, basi itakupotea. Na ndio kaona katika dua ya Alimamu Ali Zain al-Abidina alikiomba kwamba kutoisahau Qur'ani, na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, kwa sababu Qur'ani ni haraka kuisahau usipoishikilia. Ukiiata nayo hukuata. Na kila elimu ndivyo ilivyo. Elimu ukiiacha na ile ulionayo pia itakupotea. Na ndio ukaona kumewekwa system ya kuupgrade kila saa wale wasomi. Utasikia amekwenda masomoni kidogo. Nini? Ni kwamba kujikumbusha yale ya nyuma na kuongeza ya mbele. Na Qur'ani ajabu yake ni kwamba kila ukisoma hupata maalumati mapya zaidi, hufungukiwa kila ukisoma. Na ndio kaona wewe kila karni watu huvumbua kwenye Qur'ani mambo ambayo hakuvumbuliwa kule nyuma. Kila kukivumbuka jambo, jamaa kwambia kitambo lishaelezewa katika Qur'ani. Utakuta kwa nini maswahaba hawakulielezea? Kwa sababu wao walizungumzia matukio yaliyokuwa nao wao wakati wao. Na ndio kaambiwa Qur'ani ni salihatul lizamani wal makan. Qur'ani haina expiring, hakuna muda au hakuna sehemu au hakuna mazingira kwamba hapa Qur'ani tuiweke kando haitotufaa. La, Qur'ani katika kila nyanja, katika kila mfumo, katika kila zama yatahaddathu binafsiha, huiupgrade yao wenyewe ile Qur'ani, kwa sababu aloielezea alijua hizi zama, alijua haya matukio. Mimi na wewe, kwangu mimi ndio twaita matukio mapya, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna jipya litukialo. Na ndipo pale wale wenye imani siku zote wakiona tukio lolote huwa haliwashtui, kwa sababu wajua hakuna tukio la tukia lao wenyewe, bali lile tukio lishapangwa wakati wake wa kutuka lile tukio ni muda fulani. Wewe kwako waona ni jipya, lakini alolipanga lipatikane lile jambo ashapanga kitambo. Hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu kimetokea ghafla au hakijui, ashapanga mwaka fulani kutatokea jambo fulani, kutatokea matukio fulani, kutapatikana jambo fulani. Sisi tu ndo tunaona haya mapya tena kwangu mimi na wewe ambaye kwamba hatuna elimu yatakayokuja, lakini Qur'ani ishazungumzia yaliyopita na yaliyokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yaliyoko wakati wa sasa na yatakayokuja baadaye. Kwa hiyo wale wanaoshikamana sana na Qur'ani kila siku wavumbua vitu vipya vipya, na haikubakisha Qur'ani, imezungumzia kila aina ya vitu. Leo watu wananufaika na Qur'ani ambao si watu wa Qur'ani. Utakuta wewe mathalan waandishi wa habari au wenye kurekodi wamekwenda wakaangalia hizi rangi, wakazikuta hizi rangi kwenye Qur'ani zimetajwa rangi kadhaa kadhaa, zina maslahi gani? Kwa nini rangi fulani zisitajwe? Kwa nini rangi fulani itajwe Itajwe namna fulani, wakapata siri kwamba alioumba rangi yeye ndiye alijua akaichagua rangi fulani. Mathalan, walikwenda wakaangalia kwa nini hizi teksi ziwe rangi ya yellow, teksi tu kwa nini ziwe rangi ya yellow? Wakakuta ni kitu ambacho kwamba ni haraka kwanza kukiona kwa mwanadamu, na akikiona hachukii, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea rangi ya yellow katika Qur'ani, akasema walipoambiwa wachinje ng'ombe wale waliambiwaje? Baqaratun safraun faqi'un launuha tasurru nadhirin, rangi ya manjano ambayo kwamba humfurahisha mwenye kuona. Wakaona hakuna kitu ambacho kwamba ni rangi nzuri yaleta furaha kama rangi ya yelo. Ndio wakaona wafanyabiashara wa teksi wote wenye matatu wasiwe wakali, wakiambiwa pigani yelo, wataki ambiwa watie rangi ya yelo magari yote, kwa sababu rangi ya yelo ina siri kubwa sana. Rangi tofauti tofauti, wakakuta rangi ya bluu ni rangi ambayo kwamba haileti appetizer. Rangi ya bluu haileti appetizer. Wewe ukiwa hupendi kula nyumbani kwako, tia rangi ya bluu, hutopenda kula kabisa, utakosa appetizer, yafukuza appetizer. Na angalia katika hikma ya Mwenyezi Mungu, hakuna tunda rangi ya bluu. Ushawahi kuona tunda rangi ya bluu? Sababu halileti appetizer kabisa rangi ya bluu. Na ndio kwetu huku polisi wakaeka rangi ya bluu kusudi ukiingia usitamani kula. Sijui wao wenyewe wajua jambo kama hilo, lakini rangi ya bluu Mwenyezi Mungu hakuumba tunda rangi ya bluu. Hupati chakula rangi ya bluu. Ushawahi kuona chakula rangi ya bluu? Yaani chakula kiliumbwa na Mungu rangi ya bluu, sijui. Na ikiwa wako labda ni samaki, na si sana, kwa sababu rangi ya nao kwamba si sana ni kwamba hawaliwi, si sana kuliwa, ni kwa nadira utapata wako wale pono wa bluu, lakini kumpata ni nadira na si sana mtafutae. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba hakileti appetizer. Basi kwa mambo mengi sana ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'ani, wasokuwa Waislamu wamekwenda wakayapekua wakafaidika sana nayo, wakaona sisi Waislamu tumebaki tuko twasoma tu kwamba ni Qur'ani kupata thawabu. La, afala yatadabbaruna alqur'ana, Mwenyezi Mungu asema kwa nini wasizingatie hii Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye nyoyo zao muna vifiniko hawawezi kuizingatia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake amejalia wasokuwa Waislamu watutumikie sisi Waislamu, wao wavumbue waje waamini. Ni wangapi leo wana Yanga, wana sayansi wamekwenda wakasilimu, na ilikuwa lengo lao ni kuitahadi Qur'ani, ni kuichallenge Qur'ani kwamba Qur'ani si kweli. Wakaenda wakakuta Qur'ani haielezei jambo ila ni uhakika. Kwa hiyo Muislamu yatakiwa usichoke na Qur'ani, usichoke kabisa. Ukiiacha jua nayo itakuacha, ukiishika nayo Qur'ani itakushika na itakuongezea. Kadhalika Qur'ani kuna aya ambazo kwamba zina khawasi zimetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara, kuandia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna mpaka la yukallifu Allahu nafsan mpaka mwisho wake. Hizi aya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuzisoma usiku wakati wa kulala kafatahu, zitamtosheleza na balaa yote. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi iliyopokewa sahihi, kana yataawadhu, alikuwa akijilinda, yani kwa lugha ya sasa tuweza kufanya alikijifanyia zunguo, alikijifanyia kisomo kabla haijateremka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ilipoteremka kul a'udhu birabbil falaq hakuelezea Mtume alikifanya zunguo kwa kitu gani, lakini kana yataawadhu kabla, alikuwa akijizungua kabla hazijateremka hizi sura mbili. Zilipoteremka hizi sura mbili, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, ikawa sasa yuajizungua na sura hizi. Na si yeye tu, alikimchukua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein akiwasomea hizi sura, kisha akivuzia kwenye mikono yake miwili akiwapangusa mwanzo mpaka mwisho, ili kuwalinda na shari ya majini na shari ya mashetani. Na ajabu katika sura hizi mbili hukuti jina la Mwenyezi Mungu, jina la Allah, jina la Allah hamuna. Qul a'udhu birabbil falaq Min sharri ma khalaq, hakuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jina la Allah. Kuna siri kubwa sana ambayo wakati hautoshelezi. Kwa hiyo hizi ni sura mwenye kuzishikilia hana wasiwasi ya uchawi, usiwe na wasiwasi wa uhasidi. Hakikisha kabla hujalala zisome hizi sura mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuzisome hizi sura mbili kabla ya kulala, na tuzisome hizi sura mbili kabla ya kutoka nyumbani. Ukisha kutoka wewe, waite mahasidi wote wa mtaani, hawakuwezi kuhusudu. Waite waganga wote wa mjini, hawawezi kukuroga. Lakini leo imekuwa balaa, watu wataka kwenda kwa shekhe huyu, shekhe huyu. Hii Mtume amekuetea sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.